Tonny mwenyewe huyu hapa, sio nataka nini sasa?
Okay, madam. Tutaongea baadaye.
Hey, Tonny, mambo?
Naona simu zangu hazipokeleki kabisa.
Nilikuwa nimemwita Jay mara moja ofisini kwangu.
Kwani yeye hana ofisi? Nauliza, yeye hana ofisi yake?
Tonny, come on. Nilikuwa naongea naye issue ambayo ulikuwa unaniambia jana. Si ulisema niseme au nimekosea pia?
Hivi kwani huwezi kufanya lolote bila kumwambia yeye?
Anyway, Tonny, please, let's leave it. Tuache ya kwanza.
Okay, kuna kazi ya Mheshimiwa Katembo anahitaji Jay amsaidie.
What? Jay?
Yes, Jay. Ndio, kuna kazi kidogo ilikuwa ya Mzee Haule, kwa kuwa Jay ni mtaalamu akimsaidia Katembo anaweza kumpa fursa kubwa sana.
Listen. Tonny, listen careful. Mambo ya Jay naomba usiyaingize kwenye issue zako. Jay ni mfanyakazi wangu na namuhitaji kazini 100%. Hujui kwamba Jay ndo anayesimamia kila kitu humu ndani? Alafu kitu kingine, mambo ya Jay yaache, mimi na wewe tudili, mimi na wewe. Issue za kuingia mfanyakazi wangu kwenye issue zako, please. Please. Tuheshimiane. Please.
Ah baby, umenitoa nishai hadi najistukia poa lakini.